Marco Ambrose Mbawala ni katibu wa siasa na uenezi Songea mjini. Ndugu waandishi wa habari, tumeitana hapa au nimeomba tuonane nyie na mimi kwa ajili ya mambo manne. Jambo la kwanza, Chama cha Mapinduzi Songea mjini kupitia kamati ya siasa ya wilaya leo tarehe 18 mwezi wa kwanza 2024 kwenye kikao chake cha dharura kimeagiza mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, kufanyika kwa sherehe za kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi miaka 47 ambazo tutazifanyia mshangano siku ya tarehe 3 mwezi wa pili 2024. Jambo la pili, kamati ya siasa inataka kuujulisha umma ujio wa katibu wa siasa na uenezi ngazi ya taifa ndugu yetu Paul Makonda ataingia tarehe 9. Tarehe 9 asubuhi majira ya saa 4 asubuhi atapokelewa Madaba na kuanza msafara wake kuja hapa Songea. Lakini kama manispaa tunafanya mapokezi makubwa kata ya Bomba Mbili. Tutampokea pale Bomba Mbili, tutatembea naye, tutakimbia naye, tutapitia Matarawe na hatimaye tutapandisha Faranyaki, tutakuja CCM mkoa. Lakini baadaye majira ya saa 9 alasiri tutatoka CCM mkoa kuelekea kwenye mkutano wa hadhara pale kata ya Ruvuma. Tunaona kwa sababu chama chetu kinaangalia mbali, basi kila mgeni akifika leo anaenda kata hii, siku nyingine anaenda kata hii, akija mwingine anaenda kata nyingine. Kwa hiyo tarehe 9 hiyo hiyo mkutano wa hadhara utafanyika kata ya Ruvuma, uwanja wa Black Belt, ambayo kamati ya siasa imeazimia hilo. Kwa hiyo wananchi na wanachama, mkutano ule ni hadhara, vyama vyote mnakaribishwa kuja kushuhudia huo mkutano au kusikiliza huo mkutano wa katibu wa siasa na uenezi itikadi ndugu yetu Paul Makonda. Jambo la tatu, tunaungana na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia mkuu wa wilaya ndugu yetu Kapenjama Ndile kutoa wito kwa wananchi au wakazi wa manispaa ya Songea, watoto wote wa shule walioteuliwa kuingia darasa la kwanza na waliochaguliwa kuanza kidato cha kwanza mara moja wakaripoti mahali walikopangiwa, shule ambazo wamepangiwa na shule ambazo wamejiandikisha. Waende shuleni, wasiangalie mambo ya uniform. Uniform itafuata, lakini cha kwanza mtoto akaripoti, aanze masomo, mzazi wakati unahangaikia uniform. Kwa hiyo hilo tunaungana na serikali kwamba wazazi wote ifikapo tarehe ya mwisho ambayo DC ameagiza, basi watoto wote waende sekondari na wengine waende shule za msingi kwa wale ambao hawajawapeleka watoto wao. Lakini kwa hilo la watoto tunaendelea kuishukuru manispaa, imehamasisha kwa kiasi kikubwa, na sasa hivi sekondari watoto wameshafika 60%. Kama ni 100 walioteuliwa, watoto 60 wameenda, bado 40. Kwa hiyo hizo ni takwimu za juzi, lakini mpaka leo tuna hakika tunaweza kufikisha 70%. Kwa hiyo tunaendelea kutoa pongezi kwa afisa elimu, mkurugenzi na wadau wote wanaosimamia jambo hilo. Ndugu waandishi wa habari, kamati ya siasa ya CCM wilaya Songea mjini iliagiza jambo la nne na jambo la mwisho. Inatoa pongezi kubwa sana na hongera nyingi sana kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kumwamini aliyekuwa mjumbe wa kamati ya siasa ya Songea mjini na aliyekuwa mbunge wa jimbo la Songea mjini ndugu yetu Balozi Emmanuel Nchimbi kuwa katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi ngazi ya taifa. Hilo tunatoa pongezi kubwa kwa Mama Samia na tunatoa pongezi kubwa kwa mteuliwa ndugu yetu Balozi Daktari Emmanuel John Nchimbi kwa kuaminiwa. Tunafahamu chama chetu, Chama cha Mapinduzi, kila lolote linalofanyika wanaanza na Mungu, wanamaliza na Mungu. Kwa hiyo mimi niwatakie ngazi ya taifa, rais na katibu mkuu, vile walivyoanza na Mungu watamaliza na Mwenyezi Mungu. Songea mjini tunasema asante sana kwa yote yaliyotendewa. Hongera sana Dr. Emmanuel Nchimbi.